Siku sana amemfuata mnyama.
Kama kawaida yangu tunakuja kusindikiza chama langu, kama inarudi pia nakuja kuwapokea kama kawaida.
Chama lako. Matukio kama haya na kuona inaonekana wewe tukuchanja damu yako ni Simba mtupu.
Yaani tuseme binadamu yote damu yake ni Simba ukimchanja. Kwa hiyo na mimi kama ni damu tu ni binadamu yote damu yake ukimchanja ni Simba.
Binadamu yote.
Huwezi kuona damu yoyote rangi tofauti na nyekundu.
Hatari.
Yani hata huyo Yanga mwenyewe ukimchanja ukiona damu inatoka ya rangi ya Yanga, unajua kweli mwananchi kweli, lakini kama inatoka nyekundu kule kaenda tu huyo wa mchongo.
Sawa. Kinyago, tunaenda kutazama timu mbili zinazoondoka, lakini kubwa tutazamie klabu yako ya Simba alfajiri ya leo kuelekea kule nchini Angola. Matarajio yenu kama mashabiki, mnatamani kuona kitu gani? Ukitazamia mchezo unaenda kuchezwa, ni mchezo ambao ni mgumu na kundi ambalo tukitazama inaonekana kuwa gumu zaidi kulingana na ambavyo matokeo yamekaa.
Ya matarajio kwa sisi Simba ni makubwa zaidi kutokana na maandalizi yetu ambayo tumefanya, na pia tumefanya maandalizi makubwa na matarajio makubwa ambayo tunategemea kwenda kuchukua point tatu muhimu kule, sababu tunajua Bravo ana ugumu kiasi gani akiwa kwake, na pia ametoka kupoteza kwake pale goli za kutosha. Kwa hiyo sijui nadhani alikuwa ugenini kitu kama hicho. Naye mchezo uliotoka kuisha katoka kufungwa, katoka kuruhusu goli nyingi. Kwa hiyo sisi Simba mchezo uliotoka kuisha tumeshinda goli moja ambao ni muhimu sana kwetu, limefanya hadi sasa tuwe tunaendelea kufurahi, kuenjoy kuona Simba yetu. Kwa hiyo tumefanya maandalizi makubwa, kikosi kimerudi kwa wakati na kimepumzika hizi siku moja na naweza kusema siku moja na nusu, na tayari leo wanaondoka bila shaka kwenda kupambania point tatu. Kwa hiyo kama shabiki na maono makubwa na matumaini makubwa kwenye kikosi changu, sababu wachezaji wote, kila mchezaji naona ana morali ya kutosha.
Na katika maono yako unaiona Simba ikipata matokeo alama yoyote aidha moja ama tatu kule Angola?
Ya muhimu point tatu, mimi naamini kabisa kwa sababu tuna vibe kuanzia wachezaji hadi mashabiki. Kila mchezaji nimeona ana morali kwamba anaenda kupambana na achukue point tatu. Kwa hiyo kama shabiki niwahakikishie wana Simba kwamba Simba hii timu yetu iko vizuri kabisa. Yaani hatuna chokochoko, kazi yote tunamwachia coach. Baada ya kwenda kule ataamua nani amwanzishe nani amwekee bench. Lakini kama shabiki ni pia ningeomba wachezaji wakacheze vizuri kama walivyocheza mechi iliyopita. Watanzania wote tulikuwa tunaifuatilia Simba yetu, tunaiangalia inapambana. Kwa hiyo ningependa wachezaji wakacheze vile vile, ikiwezekana kama wana uwezo wa kuongeza kiwango tena waongeze, kwa sababu Simba ina uwezo mkubwa, ina uwezo wa kujilinda, ina uwezo wa kushambulia, ina uwezo wa kufunga. Yaani safi, makosa madogo tukayafanya sisi tunapata goli. Kwa hiyo wapinzani ni wagumu, nasikia nilivyosikia wakiwa kwao ni wagumu sana, lakini kwenye Simba hii hata kama uko kwako ikiamua kukutafuta inakutafuta. Na sisi Simba nikuhakikishie ndugu waandishi wa habari, tunaenda kuongoza pale pale, yani kwanza kwenye umiliki pale pale kwao. Tunaenda kuwaonyesha kama sisi Simba ni bora na hatuogopi. Tunaenda pale pale, tunaenda kumiliki mpira na tutawafanyia mashambulizi ya ajabu kama tuliwafunga Benjamin Mkapa kwetu kule, hatuwezi kuacha. Yani tuna uhakika Simba yetu itashinda vizuri na tutarudi bila shaka.